Ya kutumia hii platform kwa sababu sote tunajua sisi ni vijana wote, na mimi nimetoka huku na hivyo Shilole anajua ni anakuja sana huku, kwa hiyo nilisema nitakuwa sijatenda haki nisipowashirikisha, maanake option ya kuwashirikisha imekuja kwangu, sio kwamba nililazimishwa au niliambiwa sitafuta huyu na a, lakini mimi kwa uungwana wangu, lakini kuona jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana tukainuana, nikasema nikamwambia Baraka basi washirikishe kama watakuwa wana nafasi waje tufanye kitu. Kwa hiyo hili iliyotokea, naomba msamaha na Mheshimiwa Rais anaomba msamaha kwa sababu ana safari nyingine ya kwenda Soga, lakini mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kufika. Niombe radhi kwa kupunguza muda wenu, lakini ndio mwanzo wa kujenga mahusiano, na ni matarajio yangu, kwa sababu nadhani ilikuwa ni ziara ya mwisho ya rais kuizindua kabla hajaanza kampeni. Kwa hiyo mmeingia kwenye ile list na hopefully
Inshallah.
za nani yeah.
By the way, safi. Mheshimiwa Rais amekupongeza, akupongeza kwa uzuri sana, kwa bashasha nyingi. I think wengi wangetamani ile pongezi yako kwa Mheshimiwa Rais. By the way, JOKATE unafanya vizuri. I'm telling you. Mimi tunaongea kila siku lakini hata tuseme tu hapa. Unafanya vizuri sana mpenzi wangu. Unafanya vizuri sana na mafanikio yanaonekana, yani tofauti na kusema kwenye mitandao. Yani vitu vinaonekana. Mtu akisema I want to be a role model like fulani, basi anatakiwa aonyeshe, na we unaonyesha the way Kisarawe ilivyokuwa mwanzo na Kisarawe ilivyokuwa sasa ni platform tofauti kabisa. So mimi sijaja kupoteza muda, nimekuja kukusupport and I like to see this. Nimefurahi sana my dear, and na kuomba kwenye kampeni zangu Igunga, my dear friend. Let's go.
Tajiri hebu mchukue huyo mtu kwa sababu ataniua.
Congratulations sana. Yeah.
Jamani, mimi naomba sana tuendeleze haya mahusiano. Mimi naamini katika opportunities ambazo zinakuja kwenye mtandao kwa watu ambao kama tunafahamiana. Kwa hiyo Shilole anafahamu, NANDY anafahamu.
Wewe ichukue afu unipe kodi.
ZUCHU ndo maana leo mara ya kwanza. So nadhani tudumishe huu uungwana, upendo ni muhimu sana katika mahusiano yetu. Tuna makabila makubwa. Nadhani sio mara ya kwanza tumefanya sana kazi na Shilole Msaga Sumu
Mara nyingi ya from the scratch, yeah, of course.
mara nyingi sana. Yes. Kwa hiyo hopefully na nyinyi kama mna mapendekezo feel free.
Sasa nini?
Niambia NANDY hapa alikuwa na pendekezo lake.
Sema JOKATE, yule dada yule, mimi nimependa sana mapendekezo ya Mheshimiwa Rais. Hivi shango zangu hajaziona hapa. Yule dada alipopendekezwa tu, Mheshimiwa Rais akamwambia umesoma mpaka elimu gani? Akasema amesoma mpaka masters. Hivi to be honest, yule dada mfikishieni salamu zangu, mwambie Shishi amefurahi sana na nasema nitarudi kwa ajili ya kumpa pongezi. JOKATE, yule dada ni mtu ambaye alikuwa anakusaidia wewe sana tangu mwanzo. Uongo kweli? Anafaa tu kuwa dasi au unasemaje? Si ni dasi sasa hivi?
Sasa yeye si siasa zaidi.
Anafaa ni dasi desi.
Basi.
Ni dasi eh? Ni desi huyo.
Jamani, Kisarawe oye!
Oye!
Magufuli oye!
Oye!
Jamani, hakuna kukata tamaa.
Aitokomeza zero. Oye! Tuko vizuri.
Hakuna kukata. Mimi nimefurahi sana mmefika na naomba Baraka wa arrange wale lunch nzuri.
Of course.
Wamalizane.
Tena umwambie Baraka.
Baraka.
JOKATE, tell him.
Yaani
Ah, ni wamesikia lunch.
Tell mambo lunch na ambatana.
sasa lunch kwa Shilole ama una lunch?
Ni Shishi Food.
Ndio.
Kuma lunch iende wapi? Hivi kwa mfano, to be honest, wapi?
Iende wapi?
Ni Shishi Food. Uwe naye utulie, afu nikwambie sikize.
Ah, basi jamani.
Yatakukuta mambo mazito kuliko ya leo.
Tina, thank you so much. Thank you so much.
Anajua. Kwa hiyo tunaenda Shishi Food, wasanii wote. Lunch imetoka kwa Mheshimiwa DC JOKATE ikisimamiwa na kiongozi hapa Baraka.
Beka mipango.
Baraka, hatuna pa kukwepea.
Hakuna pa
Hii imerekodiwa. Huna pa kukwepa mwanangu.
Wanarekodiwa watu wangapi ndugu yangu?
Kuwa sasa wameletea hicho kitu, na si kingine ni simu janja mpya kabisa ambayo inajulikana kama Camon 15. Tukumbuke nyuma walitoa simu ambayo inaitwa Camon 12 ambayo ndio ilikuwa katika mwendelezo wa matoleo ya Camon. Hivi sasa hivi wanakuja na Camon 15. Simu hii kama unavyoiona ina sifa nyingi sana, na ningependa nikudadavulie kidogo tu kuhusiana na picha, kuhusiana na kamera ya simu hii, ambapo kuna kamera ya juu kabisa hapa ambayo ina megapixel 2. Kuna kamera yenyewe ambayo ni kubwa ambayo wanasema ni main camera ambayo ina megapixel 48. Ni wazi kabisa unaposikia megapixel 48 unajua kabisa utapata picha kali zaidi ukipiga kutumia simu hii. Kamera inayofuata hapa ni megapixel 2, na huku mwisho unavyoona hii inaitwa artificial intelligence. Vile vile hawakusahau, waliweka vile vile na flash ambayo itakusaidia kupata picha kali zaidi nyakati za giza giza hivi au usiku. Vile vile simu hii ina kamera ya mbele. Kamera mbele hii ni kamera ya kijanja zaidi, na kama unavyojua siku hizi teknolojia imebadilika, hivyo watengenezaji wengi wa simu wanapenda kuweka kamera yao ya mbele ikiwa ndani ya kioo. Kamera hii kama unavyoiona ina megapixel 16 ambayo itakusaidia kupata selfie angavu zaidi au za kijanja zaidi. Vile vile hawajaishia hapo, kuna flash inapatikana hapa, flash ambayo flash hii itakusaidia kupata selfie kali wakati wa giza, wakati wa usiku. Vile vile simu hii inakuja na kipengele kikali zaidi katika eneo la kamera ambacho kinaitwa Super Night. Hii Super Night itakuwezesha kupiga picha wakati wa usiku. Kazi yake kubwa ni kuangalia mazingira ambayo upo na kuyafanya mazingira ambayo hayana mwanga mkubwa kuwa na mwanga. Katika simu hii vile vile inakuja na huduma ambayo inajulikana kama macro. Macro hii ni kwenye kupiga picha. Hii macro itakusaidia kupata details ndogo ndogo za vitu ambazo ni vigumu kwa kamera zingine kuzishika. Kwa mfano, unaweza ukapiga picha nzi wanatembea na ukawaona vizuri. Vile vile katika macro unaweza ukazoom mara moja hadi mara mbili, inategemea na hicho kitu unachokipiga picha au huyo mtu unayempiga picha yuko umbali kiasi gani. Kwa kawaida ukifungua katika kamera yako, uso wa mbele kabisa utakuwa ni artificial intelligence cam ambayo itakuwezesha kupiga picha kali za macro. Vile vile ukisogeza upande wako wa kulia utakutana na kitu kimeandikwa beauty. Hii beauty inakufanya ukipiga picha zake inazifanya zing'ae na ziwe nzuri zaidi. Ukishapita katika kipengele cha beauty, kipengele kinachofuata ni bokeh. Hii bokeh itakusaidia kuweza kupiga picha kali za mfumo wa portrait ambao ni mfumo maarufu sana kwa kipindi hichi. Vile vile ukiendelea kwenda kulia utakutana na sehemu ambayo imeandikwa AR shot. Hii AR shot itakusaidia kupiga picha kali huku ukipachika baadhi ya emoji pale. Unaweza ukapiga picha ukaweka mpira, unaweza ukapiga picha ukaweka midoli na vitu kama hivyo.